With you, there's no impossibility. With you, I can move the mountain. Whatever you say will surely come to pass. By the mention of your name, every knee must bow. Unchangeable God, reliable God, only you can do what no man can do. Unchangeable God, reliable God, what no man can do. Unchangeable, reliable, only you can do what no man can do. Unchangeable, reliable, only you can do what no man can do. There's nothing, absolutely nothing. Oh, there's nothing impossible to you. No one can deny your greatness and your power. Make me just a wonder, wonder working God. I can see you everywhere, touching everyone, removing every pain. There's nothing, absolutely nothing. Oh, there's nothing impossible to you. Unchangeable God, reliable God, what no man can do. Asante Yesu Kristo kwa kila jambo. Asante Yesu Kristo kwa siku ya leo. Asante kwa umetulinda mimi, familia yangu na kila mtu mwenye wako akisikiliza. Oh, nakushukuru Baba Mungu, unastahili kuabudiwa. Pokea sifa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu unastahili, unastahili, unastahili. Roho Mtakatifu nakuita mara nyingine ukuje uongee nasi, fungua mioyo yetu ili tuweze kupokea na kuelewa neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na naamini, amina. Habari yako mpendwa, shalom, asubuhi njema, magharibi njema ama jioni njema, inategemea na mahali upo, lakini nafikiri uko salama. Hata nami kwa neema ya Mungu niko sawa. Haya, bado tunaendelea kuongea kuhusu upendo, upendo, kwa sababu Yesu Kristo atupa amri ya kupenda. Jana tuliangalia kuhusu msamaha ama kuhusu kusameana. Sawa. Leo nataka tuangalie yani kwani upendo ni nini ama upendo ikoje, inakaaje, unaona? Sasa bila kukawia, wacha tuangalie kwa 1 wa Korinto 13, sawa, kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 8. 1 wa Korinto 13 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 8. Tunasoma kwa jina la Yesu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna wivu au majivuno. Upendo hauna kiburi na haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya. Upendo haufurahii mabaya, bali hufurahia kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote, hustahimili yote. Upendo hauna mwisho, lakini penye unabii utakoma, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatakwisha. Ha, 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 ha. Jameni, mumeyasikia haya? He, wacha nirudie tena. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna wivu au majivuno. Hey! Upendo hauna kiburi na haukosi kuwa na adhabu. Upendo hautafuti kujipendeza nafsi. Haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya. Upendo haufurahii mabaya, bali hufurahia kweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, Hutumaini yote, hustamihili yote. Hey, upendo hauna mwisho. Lakini penye unabii utakoma, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatakwisha. Ha, sawa basi. He, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Upendo, upendo. Chi, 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 chi. Makubwa haya. Jana niliwaambia, yani unajua wewe huwezi ukajifanyia mbaya, si ndio? Ama huwezi hata ukajitakia mabaya, si ndio? Sasa inabidi hata marafiki zetu, unaona, jirani zetu, yani tusiwatakii mabaya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa sababu Yesu Kristo alituambia hivi, yani penda rafiki yako, penda jirani yako jinsi unavyojipenda wewe. Kama unajitakia mazuri, hata rafiki yako basi mtakie mema. Sawa? Kama wewe unataka kufanya kazi mahali pazuri, rafiki yako mtakie kufanya kazi mahali pazuri pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yaani kile kitu ambacho wewe unataka, na najua ni kizuri, hata wewe unajua unataka kitu kizuri na unajitakia kizuri. Sasa hata rafiki yako basi mtakie hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hapa tumeona neno la Mungu linatuambia nini? Upendo huvumilia. Sawa? Upendo hufadhili. Upendo hauna wivu kabisa ama au majivuno. Hey, wewe unaweza kuwa unafanya kazi, rafiki yako sijui ameambiwa yani ataenda kufanya kazi sehemu nyingine nzuri, sawa, ama amepandishwa chama sijui nini, alafu wewe badala ya kufurahia, sawa, badala ya kujiunga na rafiki yako alafu mfurahie pamoja, utaanza kusikia wivu sasa. Hey, na utaanza kusema cha, yani huyu si huyu alikuja juzi juzi tu, si alinikuta hapa, si mimi nilikuwa nikifanya kazi sijui miaka mingapi nikifanya kazi, alafu huyu anakuja tu juzi, alafu ana yani kwa nini mimi? Alafu unaanza kutafuta jinsi ya kufanya ili akose vitu yenye alikuwa amepata. Sijui unaanza kutafuta maneno, sijui unaenda ukimwambia bosi, bosi unajua sijui huyu amefanya hivi, ama unaanza kuiba faili zake ama nini nini, yani vitu mbaya tofauti, ili asipate kile kitu chenye alikuwa amepata. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Ha, hiyo sio upendo. Alafu nakuuliza, chukua angekuwa ni wewe, sawa, wewe umeambiwa sijui unapandishwa chama, sijui unapata nini unapata nini, sawa, alafu mtu mwingine akufanyizie kile kile ambacho unataka kufanyia rafiki yako, kweli utafurahia? Nakuuliza, utafurahia? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Huwezi ukafurahia. Sasa kwa nini wewe unataka kumtendea mbaya rafiki yako, jirani yako? Ehe, jibu. Ndio maana Yesu Kristo akasema penda jirani yako jinsi unavyojipenda wewe, kwa sababu Yesu Kristo anajua hakuna mtu mwenye atataka mabaya, hakuna. Lakini watu wengi wamejaa wivu, wamejaa sijui, yani ukiona hata kitu imagine mtu anaweza ua mzazi wake sababu ya shamba ama sijui kitu kingine, pesa. Yani mtu anaua ndugu yake, mama moja baba moja, anakubali amuue juu ya pesa, juu ya vitu, juu ya shamba, sijui nini. Ndugu zangu, hii vitu vyote vyenye tunaona hapa duniani kuna siku vitaisha. Alafu isitoshe, wewe ukikufa leo ama kesho, kwani unadhani utaenda na hivyo vitu vyote? Vitu vyenye vimekufanya wewe umwange damu? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yaani penda jirani yako, mpende rafiki yako, wachana na wivu. Wewe ukiwa na upendo huwezi ukapata wivu. Hapana, wivu ya nini?
Kwa sababu hata wewe unajua leo ni huyu, kesho anaweza kuwa ni wewe. Isitoshe, ulikuwa unajua wakati unasherekea na rafiki yako akipata mazuri, sawa, wewe huko ukiita mazuri ya kukujie, leo ni rafiki yako, kesho ni wewe. Kesho atakuwa akikusaidia kusherekea. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amina. Sasa inabidi ujue, yani kila wakati ukiona rafiki yako anasherekea, enda furahia pamoja naye, kwa sababu kesho atakuwa ni wewe. Pia ukiona rafiki yako anahusunika, si eti utakuwa ukimwongelea, usijui utakuwa ukifanya nini ama utakuwa ukimuwepa, kwa sababu najua kuna watu wenye wanakupenda ukiwa na vitu, alafu wakati umekosa vitu, hey, wanaanza kukukimbia. Hapana, sio hivyo. Kama wewe unaitwa ni rafiki ya mtu, endelea kukaa na huyo mtu kwa mazuri na kwa mabaya, sawa? Si eti unakuwa rafiki yake kwa sababu ako na vitu, si eti unakuwa rafiki yake kwa sababu ako na pesa ama kwa sababu anakusaidia kitu. Hata kama hawezi akakusaidia kitu, hata wakati hana kitu cha kukusaidia, wewe bado endelea kukuwa rafiki yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, kwa sababu leo ako hivi, lakini kesho huwezi ukasema atakuwaje. Kesho huwezi ukajua yeye atakuwa ako na vitu gani. Kama leo umemwepa kwa sababu hana kitu, kweli kesho utamkujia halafu uanze kusema, ah, kumbuka nilikuwa rafiki yako siku ile. Hey! Jameni, jichunge sana. Wacha kuangalia hii vitu vya duniani. Hapana. Najua kuna watu wenye wanaamua marafiki kutokana na vitu vyenye wako navyo saa hii. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Amina. Yaani jifunze kupenda mtu sawa vile yako, kama ana kitu ama kama hana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haya, tuendelee. Upendo huvumilia. Umeona? Upendo hufadhili. Upendo hauna wivu ama majivuno. Wachana na wivu kama unapenda mtu. Wacha kusikia wivu sababu amepata kitu. Hapana, hiyo si upendo. Kwa sababu hata wewe, hey, kumbuka wewe peke yako kama umepata kitu mzuri, sawa, unapenda uambie mtu hey, sijui sana sana rafiki yako, eh? Unashikuta umeambia rafiki yako hey, ngoja nikwambie sasa nimepata hii sijui hii hii hii. Umeona? Na unataka rafiki yako afurahie, si ni hivyo jameni? Na kama kuna rafiki mwenye hafurahii ama mwenye hacheki, mwenye akwambie wow, hongera sana, unaona? Unaanza kumuuliza kwani uko sawa? Nimekwambia nimepata hii na hii, umenisikia kweli? Kwa nini hufurahii? Si hivyo ndio utamuuliza? Sasa leo nakuuliza, mbona rafiki yako wewe akikwambia amepata kitu hufurahii? Na bado unataka wewe ukisema umepata kitu sijui nini na nini, unataka mtu mwingine afurahii. Umeona sasa? Wivu. Hiyo ndio wivu. Yaani wivu inakufanya wewe usifurahie wakati mtu amepata kitu ama sijui kitu chochote tu kipya. Umeona? Hata ikiwa tu ni kidogo. Yaani wewe inakuuma na unaanza kujiuliza, kwa nini asiwe mimi? Sasa saa zingine tunaweza kaa kama wajinga, sikudanganyi. Kwa nini nimesema hivyo? Unajua saa zingine unaweza kuta wewe una kitu. Okay, kwa mfano wacha niseme nini? Okay, kwa mfano wewe unaweza kuwa una kazi, sawa? Alafu rafiki yako akwambie, wow, unajua nimepata kazi. Wewe una kazi, si ndio? Rafiki yako anakwambia ana kazi, alafu uanze kusikia wivu kweli. Wivu ya nini? Mbona wewe una kazi? Kwani ulikuwa unataka rafiki yako asipate kazi aendelee kuteseka? Hai! Yaani saa zingine tunasikia wivu hata kwa vitu vyenye tayari sisi tunavyo. Can you imagine? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yaani unaweza pata wivu hata kwa vitu vyenye tayari wewe unavyo. Badala ya kusherekea na mtu mwingine, badala ya kumwambia Hongera sana rafiki yangu. Hai! Yaani Mungu atusamee. Hey! Hii dunia hii kuna mingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Upendo haina wivu. Alafu upendo inafanya nini? Hapa tumeona upendo inavumilia, si ndio? Unajua saa zingine unaweza kuwa una feelings na yani ufikirie ni upendo. Upendo huvumilia, huvumilia, huvumilia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hii tena ni kitu kingine ngumu. Sana sana kwa watu wenye wanasema eti wanapendana, couples. Hey. Woo. Unajua saa zingine unaweza kuwa unapenda na sio kupenda. Yaani unaweza kuwa una feelings na mtu alafu useme eti unampenda na kumbe si upendo. Yaani sijui kwanza feelings inaitwaje kwa Kiswahili. Yaani mtanisamee. Saa zingine unaweza kuwa una feelings alafu ufikirie eti ni upendo. Lakini ngoja nikwambie, unajua tofauti ni gani? Tofauti, yani feelings haziwezi zikavumilia. Lakini upendo inavumilia. Vile neno la Mungu inatuambia. Kama wewe unajikuta huyo mtu mwenye unasema eti mnapendana akikukosea tu kitu kidogo, wewe unaanza kumwambia mimi na wewe imekwisha, iishie hapa hapa, sikutaki tena. Unaona? Hiyo ilikuwa ni feelings, sio upendo. Kwa sababu kama wewe unajikuta uwezo ukamvumilia rafiki yako, humpendi. Humpendi. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Neno la Mungu inatuambia upendo huvumilia, na ni hivyo. Lakini kama ni feelings, yani huwezi ukavumilia. Kwa mfano, ngoja nikwambie, wewe umemkuta mke wako akilala na mtu mwingine, sawa? Ama umemkuta wewe umeingia nyumbani kwa chumba chenu, alafu nakuta mke wako akiwa na mzee mwingine hapo, sawa? Ama umekuta mume wako akiwa na demu mwingine hapo kwa kitandani. Hey, kitu cha kwanza chenye utafanya ni nini? Hey! Kama we ni mke utaanza kusema, hey, wewe unaweza mleta mke mwingine hapa kwa kitanda chetu, sijui nini, naenda kwetu, naenda kwa mamangu. Wake wengi si wanapenda kufanya hivyo. Alafu mama yako ndio alikuoa. Ama unafikiri mama yako hakuwahi pata challenges, lakini si bado aliendelea kukaa na babako? Ingawa kuna wenye wacha tuachane na hayo. Ama kwa mfano we ni mume sasa, umekuta mke wako na mzee mwingine, utaanza kuambia, wewe ngoja nikwambie, saa hii chukua kitu chako chote, enda, sikutaki tena kwangu, rudia kwa wazazi wako, sijui nini. Hey, alafu kitu sasa yenye inanishangaza, unajua ni nini? Wakati mlikuwa kanisani, sijui mbele ya padre ama sijui mchungaji ama sijui nini, mlisema nini? Si mlisema eti nakubali kukaa na wewe, sijui kwa mazuri, sijui kwa mabaya, nitaendelea kukaa na wewe. Yaani kifo tu ndio itatufanya tuachane. Sasa huyo mke ama huyo mzee mwenye ulikuta hapo kitandani kwako, huyo ni kifo? Nakuuliza, huyo ni kifo? Kwa sababu yani yeye ako akiwafanya muachane, yeye ni kifo sasa. Hey, saa zingine feelings zinaweza kukufanya ufanye vitu yani kabla hata hujafikiria. Umeona? Kwa sababu kama wewe una upendo, huyo mtu mwenye umemkuta hapo kitandani kwako hawezi akakufanya wewe yani ufanye kinyume na vitu vyenye ulishasema. Yani namaanisha hata ukute wako akilala, hata ukute ya, nimetumia hiyo mfano kwa sababu hiyo ndio kitu inapenda kuumiza sana watu wenye wanakaa pamoja. Unaona? Ai, hiyo ni kitu yenye inapenda kuumiza sana watu wenye wamefunga ndoa. Lakini nataka nikwambie wewe, kama una upendo, yani itakufanya uvumilie. Itakufanya uvumilie hata si eti tu umesikia wakikwambia, wewe umejionea na macho yako kwa kitanda chako, kile kitanda mahali unalala na mke wako ama na mme wako.
We umeona na macho yako, si eti wamekwambia, umejionea we mwenyewe. Lakini kama we unampenda mke wako, kama we unampenda mume wako, itakufanya uvumilie. Utavumilia yote, ndiyo utavumilia. Huwezi ukatoka urudi kwenu, pia huwezi ukamfukuza mke wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.